So apart from 2 billion ya mbolea yenye president alipeana na kuna 3 billion remaining for KTDA, hiyo amaliza maneno ya mbolea. Kuna 3.5 billion imepeanwa kwa wakulima wa KTDA. Ukiongeza hiyo yote ni karibu 8 billion yenye wakulima wa majani chai wamepata kutoka hii serikali kusaidia nyinyi. Na nimemwambia factory manager and the chairman Makaika, all factories kuhakikisha kwamba mkulima amepata haki yake kwa kila tea buying center. Hiyo chai mkulima amelete, lazima hiyo way ikuwe hivyo. Hiyo wakora wenye wako hapo wanakatakata chai ya mkulima, na tunajua hawa maclerks tunawapatia notice. Hawa wakulima wanasema wanataka majani chai hapa iuzwe direct to the client. Na kuna hiyo bill iko kwa parliament imekaa, kuna lakini najua mko huko, hakikisha kama kuna kitu tafanya ni hiyo. Na tuliongea na speaker hata kwa sababu nikienda kwa kila mkutano wakulima wanasema tunataka direct sale. Anunua kwa dollars ya 2 point something, anakuja kuchukua chai kutoka Tirkaka hapa direct kwa dollars yenye iko juu. Ako kwa sababu umekuwa separated. Hawa madirectors watakuwa wanaongea Kiswahili na Kisungu, na hawa wakielewana na Kisungu wanauza chai direct. Nataka kumwambia directors, pesa ya majani chai ya kila factory ikiuzwa kwa auction, pesa iende direct to the factory, ili wakurugenzi wa factory ndio hao wanakawanya, wajue deni ni ngapi, kwa nini wanalipa ngapi KTDA, wanalipa ngapi wakulima na wanalipa ngapi wafanyakazi. Na tumesema unaanzia kwanza mkulima kwanza unalipa, ikiisha mkulima unaenda zingine. Kenya tukaona kama tunataka uchumi ya Kenya kubadilika haraka na kila mtu awe na pesa mfukoni, lazima tubadilishe kilimo. Lazima tuone ni nini tutakuzakuza ili kila mtu awe na pesa mfukoni. Ndio tukaenda maneno inaitwa diversification. Ndio isiwe tu tunauza majani chai peke yake, tuko na mahindi peke yake, tupande vitu zingine yenye inatupatia dollars kwa mfuko yako. Tukiongea saa hii kitu yenye naleta dollars tu hapa ni maneno ya majani chai.